Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Ya, usahau kusubscribe Vumbua TV. Mambo ni mazuri, wanakwambia mambo ni moto. Kiukweli mambo yamezidi kupamba moto katika maandalizi. Kama unavyojua Simba huko Afrika Kusini jana ndio ilikuwa siku rasmi ya kumaliza kambi yao na kuweza kucheza na timu ya Orlando Pirates ya Afrika Kusini na kutoshana nguvu ya goli 1-1. Na kama unavyojua mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama amezidi kufanya yake, na wanakwambia mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama aliweza kufunga goli la pekee la Simba na hivyo kuifanya Simba itoke sare ya 1-1 dhidi ya Orlando Pirates ya nchini Afrika Kusini, na hiyo imeifanya Simba iondoke kifua mbele Afrika Kusini, kwani katika mechi zote ilizocheza hakuna hata mechi moja iliyofungwa, na hiyo kuifanya itakuja Tanzania ikiwa imejiandaa kiutu uzima. Yani wanakuambia kiutu uzima, kama unavyojua mnyama wa porini hana wa kumtishia. Lam, katika hizo habari ni kwamba kuna habari ya surprise ya masikitiko kwamba yule mfadhili mkuu wa Simba baada ya kuonesha kabisa kwamba Simba kuna figisu figisu za kutosha, na wazee wakiongozwa na mzee Hamisi Kilomoni wameamua kutoa shilingi yao, yani kuweka shilingi yao kuhakikisha kabisa kwamba Mo Dewji hachukui timu, kwani wanasema kama hajaingiza bilioni 20 na kama hajaingiza bilioni 20 katika kaunti ya Simba hawezi kumwachia hati za nyumba za klabu hiyo ya Simba, na hiyo imepelekea kuleta ugomvi na sintofahamu ambayo kiukweli mambo yanazidi kuparaganyika ndani ya Simba, na inaonesha kabisa kabisa kwamba hali si shwari. Bundi ametua katika klabu ya Msimbazi na hivyo kuifanya Simba ikae katika mkao ambao kiukweli hakuna wa kuinusuru zaidi ya suluhu ya wazee wenyewe na mmiliki huyo wa timu ya Simba kukaa pamoja, kwani wanasema kukaa pamoja ndiko kunakoweza kusababisha suluhu ya mambo yote, lakini magomvi magomvi always huwa haijawahi kujenga. Ngoja tusubiri hii saga inaendaje katika klabu ya Simba, kwani kama wanavyokuambia this is Simba, this is Simba, wanakuambia iga ufe, this is next level, yani next level. Sasa sijajua kama Simba wanaweza kukabiliana na migogoro yao kwa kutumia kauli mbiu zao za next level au iga ufe au kauli za masuruhu ambayo kiukweli ndiyo yanaweza kuifanya Simba ifike katika mazungumzo mazuri na hatua ya mapatano ambayo kiukweli hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kuwasuluhisha Simba zaidi ya Simba wenyewe. Kama unavyojua wanaelekea katika michuano ya kimataifa, hivyo kukaa.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.